Kama mbia na mdau muhimu katika kudhibiti tope kinyesi, huku tukisema tope kinyesi ni kwako, kwetu ni maokoto.
Ewe dunia tulikabidhiwa tukiwa na mazingira safi, kwa mikono na matendo yetu tukakuchafua. Ewe dunia tulikabidhiwa tukiwa na mazingira safi, kwa mikono na matendo yetu tukakuchafua.
Kwa ustawi wetu
Tunaomba utusamehe, tunaomba,
Yeah.
tunaomba utusamehe, tunaomba
Dunia yetu,
tunaomba utusamehe, tunaomba,
yeah.
tunaomba utusamehe, tunaomba.
Yeah. Whoa, yeah.
Ewe dunia tulikabidhiwa tukiwa na mazingira safi, kwa mikono na matendo yetu tukakuchafua.
Wanajipendelea kwenye mitandao gani ya kijamii? Aidha Instagram, YouTube, TikTok,
Ewe dunia tulikabidhiwa tukiwa na mazingira safi, kwa mikono na matendo yetu tukakuchafua.
hapo. Hello, mambo vipi? Mimi naitwa Awadh Omar Kaniki, mkuu wa idara ya digital.
kwa ustawi wetu
Tunaomba utusamehe, tunaomba,
Nataka nikuulize swali moja tu. Hivi kwa mfano leo huwa unajipendelea kwenye mitandao gani ya kijamii?
dunia yetu.
tunaomba utusamehe, tunaomba,
Instagram, Facebook, YouTube, au X?
Anamalizia sasa Mpoto.
Tafuta kama Twitter, niambie tu bana, au big kubwa kabisa kutoka 133.3 CFM.
tunaomba utusamehe, tunaomba, tunaomba utusamehe, tunaomba.
Pendelea kwenye mitandao yetu ya kijamii kama Instagram, Facebook kwa kupata taarifa sahihi na kupata taarifa ambazo zenye muonekano angavu, lakini pia hivi ni angavu.
Mheshimiwa Waziri, kama kuna watu wameweza kutafsiri falsafa na maoni ya Daktari Samia Suluhu Hassan na wanahitaji pongezi na kongole kubwa, ni EWURA. Naomba tuwapigie makofi mengi sana EWURA. Mheshimiwa Waziri, kama kongamano linavyosema la kwanza kitaifa, kazi kubwa imefanywa na Wizara ya Maji. Wamemwambia Rais kwamba maji wataweza kuwapatia wananchi 95% kwa 85. Leo tunavyozungumza tuna 90% kwa 79.9. Lakini tumetoka kwenye 39% ya ujenzi wa vyoo bora mpaka tumefikia 76%. Kazi kubwa imefanyika. Mheshimiwa Waziri, tunaambiwa itakapofika 2050 tutakuwa na ongezeko la watu milioni 148 walioko vijijini watahamia mijini, vijijini kutakuwa mijini. Lakini nani alaumiwe? Uelewa wa watu katika swala zima la mazingira ukoje? Miundombinu ile ile haijabadilika, watu wamezidi kuongezeka. Lakini mheshimiwa, jambo hili ni mtambuka, ni jambo la kisera. Ndio maana nimefurahi kuona kamati ya bunge ya kudumu iko hapa leo. Wizara ya Afya, yeye amepewa jukumu la kujenga vyoo katika taasisi na kaya zetu, lakini vyoo hivyo hivyo Vinajengwa mashuleni na Wizara ya Elimu. Wizara ya Maji ambayo ni wizara ya kisekta, yeye ndiyo mwenye jukumu la kuhakikisha tope kinyesi kile kinachukuliwa, kinasafirishwa, kinakwenda kutibiwa. Maji yale yanarudi kwenye mzunguko. Wizara ya Mazingira ana jukumu la kuangalia swala zima la usafi wa mazingira. Mheshimiwa, kwa sababu ya muda nafikiri ipo siku tutazungumza. Asante sana MC, siku nyingine tunasema kazi na iendelee. Asanteni sana EWURA.
Ya, tuwapigie makofi mengi sana sana.
Ewe dunia tulikabidhiwa tukiwa na mazingira safi, kwa mikono na matendo yetu tukakuchafua.
Poleni sana, lakini tiba imepatikana.
Ewe dunia tulikabidhiwa tukiwa na mazingira safi, kwa mikono na matendo yetu tukakuchafua.
Asante
Tunaomba utusamee, tunaomba.
jamani, makofi mengi tena kwa timu hii ya Mjomba Bendi na yeye mwenyewe balozi wetu wa maji. Mheshimiwa mgeni rasmi, Waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge na Uratibu, hadhara hii na Watanzania wanapenda wasikie ujumbe kutoka kwako mzito kabisa. Hivyo naomba nimkaribishe, samahani, na kabla sijamkaribisha nitambue uwepo mwenyekiti wa kamati hii ambaye makamu wake ametoka kuzungumza, Mheshimiwa Kiswaga, punga mkono tu kidogo hapo. Asante sana. Naomba nimkaribishe waziri wa maji Mheshimiwa Jumaa Aweso mbunge aweze kutoa maelezo ya wizara yake na kukaribishe wewe utoe hotuba.